Ninaomba sana tumwombee Abigail, Mwenyezi Mungu apokee nafsi yake na roho yake katika mikono yake salama, mikono yake mitakatifu. Kuomba kwa ajili ya roho za watoto hawa.
Hakuna lugha ambayo itaeleza vizuri hali hii. Ni wakati wa majonzi na huzuni, ni wakati ambapo tunyanyue macho yetu kwa Mwenyezi Mungu tukimwomba atupe nguvu ya kupokea hali hii.
Agizo hilo amelitoa wakati wa kuaga miili ya watoto 8 waliopoteza maisha kwa kusombwa na maji na Msamaria mmoja, ambapo mamia ya waombolezaji wamejitokeza kuaga miili hiyo. Mkuu wa wilaya ya Arusha Felician Mtahengerwa ameagiza magari yote ya shule yaliyopo jiji la Arusha kuanza kuchukua wanafunzi kuanzia saa 1:30 asubuhi ili linapotokea tatizo iwe rahisi kupata msaada, tofauti na hapo awali walipokuwa wakichukuliwa kuanzia saa 11 alfajiri.
Katika kipindi hiki ambacho kinaendelea, si Arusha tu, nchi hii imepata mafuriko kila kona. Rufiji wenzetu, nadhani mnafuatilia vyombo vya habari, Mbeya, Geita, Arusha na sehemu zingine zote, hali ni mbaya sana. Maji yanayotembea sio maji ya kufanyia majaribio. Uwe ni wewe mpita njia unayetembea kwa mguu, iwe ni pikipiki au iwe ni gari. Na katika historia ya vifo vinavyotokana na maji katika jiji letu la Arusha, wengi wanaopoteza ni wenzetu wa bodaboda na wale ambao wakati mwingine wanakuwa wamelewa, wanajaribu kupita kwenye maji bila kujua nguvu ya maji. Naomba nitumie fursa hii kuwaomba sana ndugu zetu wa bodaboda, maji yanayotembea sio maji ya kufanyia majaribio, kwa sababu tumepata takwimu ambazo zinaonyesha vifo vingi tunavyovipata katika jiji letu Arusha vinatokana na wenzetu wa bodaboda kulazimisha kukatisha maji wakati anatembea. Lakini la pili, niombe sana wazazi, katika kipindi hiki ambacho tunaendelea kupata mvua nyingi tu, ukiona hali sio nzuri, usimpeleke mtoto wako. Mtoto akikosa shule masaa au siku moja haitamwathiri chochote, kulikoni kulazimisha. Na tumeshatoa maelekezo na naomba nirudie, katika kipindi hiki ambacho mvua zinanyesha, magari yote ya shule yaanze kutembea saa 1:30 asubuhi. Hii itatusaidia hata tunapopata tukio kunakuwa kumeshapambazuka na tunaweza tukapata msaada wa haraka. Lakini lingine hili liende kwa wenzetu wa trafiki, mtusaidie sana kuyakagua mara kwa mara magari haya. Na wakati mwingine mkiona hali ni mbaya, inaweza ikawa ni mchana au saa ngapi, lakini ukiona hali ni mbaya ya mvua, zuia ya magari yasitembee mpaka hali itakapokuwa shwari, sababu maisha ya mtu yana thamani kubwa sana. Na niseme tu, tunasema kifo hiki ni mpango wa Mungu, lakini kilikuwa na nafasi kubwa ya kukizuia. Watu walimuonya mwenzetu yule kwamba haya maji huwezi kupita, kwa sababu ya jeuri na kiburi akalazimisha, akahatarisha maisha ya watoto wema na watakatifu. Kwa hiyo tunaomba sana viongozi wetu wa shule mtusaidie sana kumonitor haya mambo. Lakini ndugu zangu, tunapotafakari mambo haya lazima tujikumbushe chanzo ni nini. Tusipojua chanzo, hatutajua namna ya kutibu haya matatizo. Chanzo cha mafuriko makubwa katika nchi yetu ni shughuli za binadamu ambazo zinatupelekea sisi kupata mafuriko. Katika mkoa wetu wa Arusha, wilaya jirani ya Arumeru, kutokana na shughuli za kibinadamu zinazoendelea kule mlimani zinatupa sisi athari kubwa watu wa jiji la Arusha. Kwa hiyo wito wangu, maeneo yanahitajika yatunzwe kwa nguvu zote.
Sababu watu wakiamua kuchukua hatua, watu wanasema maeneo yetu ni ya asili. Hatuwezi tukakaa na nyimbo za maeneo ya asili wakati sheria za nchi zipo ambazo zinazuia shughuli zozote za kibinadamu zisiendelee katika maeneo hayo. Lakini sisi viongozi ambao tunazamana tumekaa kimya. Sasa ni wakati ambao viongozi tuhakikishe maeneo yote ambayo yanahitajika kuhifadhiwa yahifadhiwe. Lakini tatizo lingine ni ujenzi holela katika maeneo yetu. Zamani kulikuwa na maeneo ambapo mikondo ya maji ilikuwa inapita. Leo hii watu wamefanya maendelezo, wamejenga, maji hayawezi kupita, na maji yanapokuja yanaenda kwenye makazi ya watu, tunapata kazi hii tunayoipata. Watu wa mipango miji, mtusaidie kupanga mji. Hatuwezi kuendelea kuachia wakina Kimbare, sijui Kimbare, sijui nani yule, atupangie mji ambao mwisho wa siku tunapata mafuriko makubwa. Yoyote yule aliyepewa dhamana ya kupanga mji aupange kweli kweli. Na sisi tushasema asipofanya hivyo sisi tutamsaidia kupanga. Hatuwezi kuendelea kupata matatizo kwa sababu tu ya watu fulani hawatimizi wajibu wao.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa jiji la Arusha Injinia Juma Hamsini amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa mkono wa pole wa shilingi milioni 5 kwa familia ya aliyepoteza maisha akijaribu kuwaokoa watoto hao waliokuwa wakisombwa na maji.
Tunajua machungu ya kufiwa. Hata tukisema nini, hata tukitoa nini, haitakuwa faraja kwa wafiwa. Niwaombee sana vijana wetu waliotangulia mbele za haki, na sisi waumini wa dini tunawajua na maandiko tunayaamini. Watoto hawa Mwenyezi Mungu atawapeleka peponi. Nina imani hawana dhambi kwa mujibu wa maandiko. Lakini tuna mwenzetu Brian ambaye yeye alishiriki kuokoa. Huyu ni shujaa katika jiji letu la Arusha, lakini shujaa kwa nchi yetu ya Tanzania. Mimi kwa niaba ya serikali tumeamini kifo hakina hodi. Kwa hiyo tumetoa mkono wa faraja kwa kila mfiwa shilingi milioni 1, lakini tutagharamia mazishi yote. Familia yoyote inayotaka kwenda kuhifadhi mwili wao kokote ndani ya nchi hii, tutatoa gharama zote za usafiri na maziko. Lakini haitoshi, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia ametoa mkono wa pole maalum shilingi milioni 5 kwa ndugu yetu Brian ambaye ni shujaa, leo ametangulia mbele za haki. Alikuwa anatamani awe na familia kubwa, lakini amemwacha mama mjane. Tukasema mama mjane tutamfanyia utaratibu wa kufungua akaunti na tutazingiza hizo fedha. Lakini hapo si mwisho wa msaada. Mimi kwa niaba ya madiwani na viongozi wa halmashauri ya jiji la Arusha tutaendelea kuwa jirani na wafiwa. Kwa lolote lile, shida yoyote ambayo iko ndani ya uwezo wetu tutaitekeleza.
Ndugu zangu wafiwa, kama alivyosema Mhashamu Baba Askofu, tunatafuta maneno ya kuwaambieni ya kuwafariji, tunakosa maneno mazuri ya hekima zaidi ya kusema kwa hakika poleni sana. Vichwa vinaweza vikafika mbali, tukadhani huenda kuna jini, kuna nini kilichotokea mpaka watoto wetu ambao walitegemewa wawe marais, mawaziri wa kesho kutwa wamepoteza maisha yao. Ndugu zangu, poleni, na Mwenyezi Mungu azidi kuwapa moyo wa subira na wa ustahimilivu wa hali ya juu sana. Ndugu zangu, Baba Askofu amemaliza, amewaasa vijana wetu watoyo wapunguze spidi na wapunguze pia kwa overtake kwa zile taratibu ambazo hazikubaliki. Hakika ajali ni nyingi sana ndugu zangu. Kwa hiyo naomba tuzingatie maneno sana ya Baba Askofu.
Kwa niaba ya taasisi ya Ghati Memorial, ningependa kuzungumza machache ya ndani ya dakika moja nilivyoombwa. Sisi kama taasisi tunakosa lugha ya kuzungumza. Ni tukio ambalo kwa kweli limetesa mioyo yetu, kwa kiwango ambacho hakiwezi kuelezeka. Tumepoteza watoto 8, sio jambo la kawaida. Tuliwazoea, tuliwaona kama sehemu ya maisha yetu. Mwenyezi Mungu atutie nguvu zaidi. Ndugu zangu wazazi, hasa wa watoto wetu, ningependa kuwakumbusha muamini, taasisi ya Ghati Memorial iko pamoja nanyi. Msiba huu sio wenu peke yenu, ni msiba wa sisi sote. Ningependa nitumie nafasi pia kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na mkuu wetu wa wilaya. Nilishangaa sana nilipomuona Mheshimiwa DC. Sikumuona kama mkuu wa wilaya kama DC, lakini nilimuona kama kiongozi wa watu. Siku ya kwanza tukio lilipokuwa limetokea, nilishangaa sana huyu mheshimiwa kwa namna alivyoshirikiana nasi. Wakati tumeenda kule chini tukifuatilia watoto wetu, kwa kweli sikutarajia tungeendelea kuwa na viongozi wenye moyo wa pekee kama huyu bwana. Nami ninakuombea Mungu akusaidie na kuinue kubwa ili uwe kiongozi wa watu wengi wa nchi yetu hii. Lakini ndugu zangu, pia sisiti kuwashukuru viongozi wa idara ya elimu wakiongozwa na Madam Sara pamoja na mratibu kata ya elimu. Watu wale walionyesha upendo mkubwa sana. Ndugu zangu, wakati wa tatizo ndio unaweza kuona rafiki wa kweli na mtumishi wa kweli. Walijumuika pamoja nasi kuhakikisha kwamba msiba huu sio wa Ghati Memorial pamoja na wazazi wa watoto wetu. Lakini pia nitumie nafasi pia kuwashukuru shule jirani na Ghati Memorial. Watu wengi tuliungana nao, tulizunguka nao kule porini kuhakikisha kwamba miili ya watoto wetu inapatikana. Sisi kama taasisi hatuna cha kuwalipa, lakini Mungu anaweza kuwalipa zaidi. Ndugu zangu, pia nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wa kata na maeneo ambako tukio lilifanyika. Tukio hili lilikuwa na mambo mengi, lakini hatuwezi kuyaelezea yote kwa sababu ya muda. Viongozi wa mtaa, namna ambavyo walishiriki toka mwanzo wa tukio mpaka tulipofikia hapa. Lakini tusisite kuwashukuru viongozi wa maeneo ambako miili ya marehemu ilipatikana. Tulipokuwa tunazunguka kule chini, tuliona upendo halisi wa Watanzania wenzetu. Viongozi wale walijitoa kwa kiwango kikubwa. Sisi sio wazoefu wa maeneo yale, lakini walitumia uzoefu wao kuhakikisha kwamba tunaipata miili yote ya marehemu. Mungu awabariki na wakumbuke zaidi. Kama taasisi kuna huduma ambazo tayari tumezifanya na ambazo tutaendelea kuzifanya. Huduma ya kwanza, jana tulikuwa na timu ambayo ilizunguka kwenye nyumba zote za wafiwa na kuwa na mkono wa rambirambi. Tunaamini ndugu zetu wafiwa, kilichotoka hakiwezi kutoa maumivu yaliyoko ndani mwenu, lakini ni ishara ya kuonyesha kwamba kama taasisi tumeguswa na tunaendelea kuumia pamoja nanyi. Tulitoa rambirambi kwa kila familia zote, lakini pamoja hapa nimekuwa pia nimeambatana na rambirambi kwa ajili ya familia za watoto ambao waliweza kupona.
Ninafikiri ni vema ifike mahali sasa madereva wanaoendesha haya magari ya shule wafanyiwe usaili wa namna ya tofauti. Maanake nimebahatika kukutana na magari mengi ya shule yakikimbia kwa mwendo ambao sio sahihi, lakini pia namna wanavyoendesha mimi sioni kama ni sahihi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nafikiri ifike mahali tutunge sheria kali, na niombe wamiliki wa shule pia wakati wa usaili ni vizuri muwashirikishe maaskari wanaohusika wa usalama barabarani, kwa sababu haiwezekani ukawa wewe ni dereva wa daladala kesho ukawa dereva wa basi la shule. Haiwezekani wewe ukawa dereva wa bajaji kesho ukawa dereva wa basi la shule. Kwa nchi za wenzetu madereva wanaoendesha magari ya shule ni madereva wanaopewa kozi maalum. Kozi maalum kwa ajili tu ya kuendesha wanafunzi, kwa sababu wanaendesha roho za watu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nafikiri tufike mahali tuangalie ni sheria gani inaweza kutusaidia katika hili. Lakini la pili pia niombe, akina mama ni madereva wazuri. Akina mama ni madereva wazuri. Kama ikiwapendeza, muwe ni madereva wa haya magari, mtatusaidia kwa sababu mna ile roho ya uzazi. Haleluya. Ya kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anasema hii kwa uchungu wa dhati kabisa. Na la tatu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ningetamani pia haya magari ya shule yawekewe speed governor ili mwendo wanaotumia barabarani uweze basi kuendana na kitu wanachokibeba au abiria wanaowabeba. Na mwisho, Baba Askofu hapa alisema madereva wa bodaboda ni vijana wetu, tunawapenda, tunawajali, tunawapenda sana, lakini mwendo mnaoenda barabarani sio sawa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa nyuma yetu kuna barabara mbili, kuna barabara ya kupanda na barabara ya kushuka. Lakini imefika mahali madereva wa bodaboda wanatumia barabara ya kushuka kupanda na ya kupanda kushuka. Sasa hii ni hatari kwao. Siku moja mimi nikiwa na 50 zangu, yani kama sio nilikuwa naendesha polepole, Ile ajali ingemaliza yule dereva moja kwa moja. Sasa hii sio sawa. Na mbaya zaidi, nitoe rai pia kwa maaskari wa traffic wa usalama wa barabarani waangalie pia, kwa sababu kuna saa unakuta askari traffic amesimama pale na madereva wanapita, na kuna siku nilibahatika kumuuliza unafanyaje, akasema hawa si ni vichaa. Sasa tusifike mahala pa kusema madereva bodaboda ni vichaa. Haya ni mambo ya kuendekeza. Na Baba Askofu amesema ni mpango, kila kitu ni mpango wa Mungu, na mimi nakubali kweli ni mpango wa Mungu, lakini jamani, makosa mengine hata shetani hakubaliani nayo. Makosa mengine ni ya kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo nilisema niyaseme haya kwa sababu kwa namna yoyote ile maisha bado yanaendelea, hata kipindi hiki ambapo tuna msiba huu mkubwa, msiba wa watoto wetu. Na mimi nizidi kutoa pole kwa wazazi waliofiwa na hawa watoto. Maandiko matakatifu yanasema amtumainiaye Bwana ni kama mlima Sayuni, hautatikisika. Kwa hiyo nyinyi sasa na hata siku zote mzidi sana kumtumaini Bwana, hamtatikisika. Mungu azidi kuwapa nguvu. Sisi jiji la Arusha tuko pamoja na nyinyi, tunawapenda sana na tutashirikiana na nyinyi kwa namna yoyote.
Ajali hiyo iliyotokea Aprili 12 mwaka huu, ambapo gari la shule lililokuwa limebeba watoto 13 lilisombwa na maji na watoto 8 kati yao walipoteza maisha, pamoja na msamaria mwema aliyekuwa akijaribu kuwaokoa.
Ilikuwa mida ya saa 12. Anko alikuwa anaambiwa na madam, hapa tutapita. Anko akaanza kucheka, ndo akapita hapo, ndo gari kazama kwenye maji. Kulikuwa kuna mti ndo ulizuia ile gari isiende mpaka kule chini, ndo tukapokelewa sisi watatu. Kwa hiyo baada ya hapo hamna mtu mwingine tena.
Kio ni kwamba dereva amekuwa mzembe kwa sababu haya maji yalikuwa mpaka kule juu, na nilimwambia nikamwambia haya maji yamefika huku juu, pale itakuwaje? Akashusha kioo akaniangalia. Baadaye mimi katika kuchukua zangu movie nikashangaa sioni gari, nikajua gari imepita. Ile nakatiza kuja kwenye barabara ya daraja letu la miguu, nakuta mama wawili wanasema watoto wameenda. Sasa kwenye ile daraja kuna mkaka ambaye alikuwa ni mwenda kwa miguu anapita. Kwa hiyo upande wa kushoto kioo kilivunjika. Kwa wale watoto ambao wameokolewa ndo walikuwa wamemng'ang'ania huyo kaka, wanasema tusaidie, tusaidie. Ndo akawa anawasaidia mmoja baada. Kwa maana kungekuwepo na watu wawili wa kuwasaidia, watoto wale wangeokolewa sana. Lakini dereva aliambiwa kabisa, na mimi mwenyewe ndo nilimwambia, nikamwambia kaka hapo utoboi, angalia maji nayochukulia movie huku. Lakini yeye baada ya kukimbia alivyoshikwa alisema nishapita mara ya kwanza. Tukamwambia maji ya kwanza huwa yanakuwaga ni machache, maji huwa yanaongezeka. Kwa hiyo ni uzembe wa dereva.
Changamoto ya hapa ni changamoto ya muda mrefu, na kama mtakumbuka siku za nyuma tumejenga hoja sana tujenge daraja kwenye eneo hili, lakini changamoto iliyokuwepo, wenzetu wa TANESCO wamekuwa wanakataa daraja lisijengwe. Na mfano sio hapa tu, hata ukienda pia kule kwenye kata ya Lemala pia tumepata mpaka fedha za kujenga daraja, lakini TANESCO wanakataa. Cha kushangaza, hata kama daraja hakuna, wananchi wanapita, magari yanapita. Sasa leo tumepata madhara makubwa kama haya, ni vizuri wenzetu wa TANESCO waone watoto 7 hawaonekani, mmoja ameopolewa amekufa, na wengine wamekuwa ni majeruhi. Sasa hatuwezi kuzuia kitu kwa sababu tu